Unastahili kusifiwa Mungu. Baba, sifa, utukufu na heshima ni vyako. Hakika unastahili kusifiwa, unastahili kuheshimiwa, unastahili kuabudiwa, e Bwana. Ndiyo maana asubuhi ya leo tuko mahali hapa Bwana, tukiwa na business moja tu ya kuhakikisha tunakuabudu kwa sababu ya ukuu wako na uaminifu wako Mungu wetu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, niko tayari sasa kutumiwa na wewe. Ninaomba Roho Mtakatifu ukanifunike kwa nguvu za kimbingu, mbingu zikatuatamie mahali hapa e Bwana, na ukazungumze na kila mmoja wetu katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sifa kwa mwana kondoo. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili hii ya leo. Tunaendelea na somo letu ambalo tulilianza Jumapili iliyopita linalosema Mungu, koma, ni Mungu mwaminifu. Mungu, koma, ni Mungu mwaminifu. Na vifungu vya maneno tulivyokuwa tunavisimamia vilikuwa vinatoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 6 mpaka ule wa 11. Nitasoma kukukumbusha tu, lakini nitabeze zaidi kwenye ule mstari wa 9 na wa 10. Anasema namna hii: kwa maana wewe utaifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote, bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kuutimiza uwapo wake aliowaapia baba zenu, ndivyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. Basi jueni, napenda hayo maneno, basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikae agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Naye huwalipa wamchukiao mbele za uso wao kuwaangamiza. Hata kuwa mlegevu kwake yeye amchukiaye, atamlipa mbele za uso wake. Basi zishike amri na sheria na hukumu ninazokuamuru leo uzitende. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilikueleza kwamba hawa wana wa Israel walikuwa wako ng'ambo ya mto Yordan wakijiandaa kuvuka kuelekea Kanaani kwenye nchi ya ahadi. Walitenganishwa tu na mto namna hii. Sasa Mungu amewawekea stop pale na anamtumia Musa mtumishi wake kuwakumbusha sheria mbalimbali na kueleza mambo ya msingi kumuhusu yeye. Na nikakueleza kwamba Mungu alipokuwa anawatazama watu wake namna hii, aliona kwamba hawa watu sio waaminifu. Hawa watu hawamjui yeye. Hawa watu hawajui kwamba Mungu ni mwaminifu. Alikuwa anajua hiyo shida. Kwa hiyo akaona kwamba akiwaacha waingie Kanaani na hizo hali tatu hizo, kwamba sio waaminifu, Hawamjui yeye kwamba ndiye Mungu. Unaweza kuniambia mchungaji, kwa nini? Kama wangekuwa wanamjua yeye ndiyo Mungu, wasinge abudu ndama kwenye sura ile ya 32 ya kitabu cha Kutoka. Kwa nini waliabudu ndama? Manake walikuwa wanamtaja tu Mungu, Mungu, lakini hawakujua kwamba yeye ndiyo Mungu. Ndiyo maana isikutishe, unaweza ukawa kanisani ukamtaja Mungu, ukamtaja Mungu, lakini usimjue kwamba Bwana ndiye Mungu. Mungu yuko hapa kutujulisha kwamba yeye ndiye Mungu, tena ni Mungu mwaminifu. Kwa hiyo alipojua kwamba hawa sio waaminifu, kwamba hawamjui yeye na hawajui uaminifu wake, akajua akiwaacha waingie namna hiyo Kanaani imekula kwake, kwa sababu wakifika kule wataabudu miungu mingine. Kwa hiyo Mungu akaona hapana, ngoja kwanza nianze kuwapa shule. Sasa wiki iliyopita nilikueleza jinsi ambavyo Mungu aliwataka wao wawe waaminifu, na kwa sababu hiyo akajifunua yeye kama Mungu mwaminifu. Anawaambia basi jueni, Bwana ndiye Mungu, Mungu mwaminifu. Na nikakwambia huwezi kuwa mwaminifu mpaka kwanza umemjua kwamba Mungu ni Mungu mwaminifu. Glory be to God. Na nilieleza vizuri sana kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini leo nataka nisogee kidogo. Mungu alikuwa anawaambia kwamba yeye ni Mungu, yeye ni Mungu mwaminifu. Maana yake nini? Alichokuwa anasisitiza, alikuwa anawaambia hivi kwamba uaminifu wangu haubadiliki, wala uaminifu wangu haubadilishwi na hali au na kitu chochote. Mungu alikuwa anataka waelewe hiyo. Narudia, wakati amewaweka kitako, jambo la kwanza tuliangalia wiki iliyopita, alikuwa anawatengenezea tabia ya uaminifu. Lakini jambo la pili, Mungu alikuwa anataka waelewe kwamba uaminifu wake yeye Mungu haubadiliki, haubadiliki. Kwa hiyo hata wanapokuwa kule Kanaani, wakikutana na mazingira yoyote yale, wakifanya chochote kile, wajue kwamba uaminifu wa Mungu haubadilishwi na dhambi, haubadilishwi na hali, haubadilishwi na chochote. Glory be to God. Hiyo ilikuwa ni nanga imara. Ilikuwa lazima wajue kwamba Mungu anabaki kuwa Mungu. Akisema amekupenda, hakuna kitakachombadilisha. Akisema amekuchagua, hakuna kitakachombadilisha. Akisema amekusamehe, hakuna kitakachombadilisha. Hata ungekuwa umefanya nini, wema wa Mungu unabaki vile vile, ahadi yake inabaki vile vile, uaminifu wake unabaki vile vile. Alitaka wajue, alitaka wajue. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini uaminifu wake haubadiliki? Kwa sababu anasema yeye ni Mungu anayeshika agano, alafu ni Mungu anayeshika rehema, anayeshika rehema. Kwa hiyo hakuna kitakachombadilisha, hakuna kitakachombadilisha. Ndio maana Biblia inasema namna hii, kwenye Warumi sura ya 5 mstari wa 8, anasema tangu tulipokuwa tungali wenye dhambi, Mungu alimtuma mwanae akafa kwa ajili yetu. Kwa nini? Kwa sababu ya uaminifu wake, kwa sababu ya uaminifu wake. Yaani dhambi zetu hazikubadilisha uaminifu wake. Maovu yetu hayakubadilisha uaminifu wake. Alibaki kuwa mwaminifu. Kwa hiyo anawaambia wana wa Israeli, mnakwenda Kanaani, sawa, inawezekana mkakosea, inawezekana mkafanya hiki na kile, lakini kumbukeni ya kwamba uaminifu wangu haubadiliki, kwa sababu mimi ni Mungu ninayetunza agano. Glory be to God. Mimi ni Mungu ninayeshika rehema, ninayeshika rehema. Kwenye Malaki sura ya 3 mstari wa 6 anasema yeye sio kigeugeu. He is a God who changes not. Hageuki, hageuki. Hageuki. Lakini tofauti na sisi wanadamu, ni wanadamu wangapi wamegeuzwa tabia zao Kwa sababu ya maovu ya wake zao. Ni wanawake wangapi wamegeuzwa tabia zao kwa sababu ya maovu ya waume zao? Nasema kwa sababu yeye amefanya hivi, amefanya hivi, na mimi napita huku, yeye kapita kushoto na mimi napita kulia. Tabia yake, uaminifu wake unageuzwa na uovu wa jirani yake. Alikuwa sio mtu mwenye matusi, lakini katukanwa na jirani yake na yeye anarudisha, kwa sababu sio mwaminifu. Tabia yake imebadilishwa na uovu wa jirani yake. Tabia yake imebadilishwa na uovu wa mume wake. Mimi nakwambia sio Mungu, sio Mungu. Mungu huwezi ukambadilisha uaminifu wake kwa uovu wako. Haiwezekani, haiwezekani. Ndoa nyingi zimevunjika, watu walikuwa waaminifu, lakini walipoona wenzao wamebadilika tabia, wakaruhusu tabia za wenzao ziwabadilishe uaminifu wao, ziwabadilishe uaminifu wao. Kwa hiyo badala ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, wanaongozwa na maovu ya waume zao, wanaongozwa na maovu ya wachungaji wao, wanaongozwa na maovu ya marafiki zao. Alikuwa mwaminifu kwenye huduma, kwa sababu mchungaji kamkosea, uaminifu umeondoka, uaminifu umeondoka. Ameacha huduma, amesusa kila kitu, kaondoka. Wewe sio mwaminifu, wewe sio mwaminifu. Uaminifu wa Mungu haubadilishwi na ubovu wa tabia ya mtu yoyote. Glory be to God. Mungu alitaka wajue kwamba yeye habadiliki, habadiliki. Akikuchagua amekuchagua. Ndio maana anawaambia kwamba niliwachagua kwa sababu ninyi hamkuwa, yani sio kwa sababu mlikuwa wengi. Anasema ninyi mlikuwa wachache sana kuliko taifa lingine, lakini niliwachagua. Maana yake nini? Anawataka wajue kwamba aliwapenda sio kwa hisia, lakini aliwapenda kwa kuwachagua. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hiyo. Mungu aliwapenda au alitupenda kwa kutuchagua. Hakutupenda kwa hisia, kwa hisia, hapana. Mungu alitupenda kwa kutuchagua. Amekuchagua wewe kuwa mwimbaji. Alikupenda wewe akakupa hiyo neema ya kuwa mwimbaji kwa sababu amekuchagua, sio kwa sababu wewe ni mzuri sana. Leo amenipa uchungaji ni kwa sababu amenichagua, sio kwa sababu mimi ni mzuri sana. Leo amekuweka wewe kwenye hiyo ndoa ni kwa sababu alikuchagua, amekuchagua. Anasema nimewachagua nikawaweka ili mzae matunda kwenye hilo kanisa, ili mzae matunda kwenye hiyo ndoa, ili mzae matunda kwenye hilo taifa. Nimewachagua sio kwa hisia, lakini kwa kuwa nimewapenda kwa kuwachagua, sio kwa hisia. Kwa nini? Unajua, ukipenda kwa hisia, ukipenda kwa hisia, hisia huwa zinaondolewa na maovu. Zinaondolewa na maovu. Umempenda mchungaji wako kwa hisia, kwa hisia. Akikufanyia vibaya, ile dhambi ya mchungaji wako inakwenda kuua hisia zako. Hutampenda tena, wala hutataka kumsikiliza tena, hutataka kumsikiliza tena. Ukimpenda mme wako kwa hisia, akikukosea, ukimwangalia namna hii, zile hisia zinaondoa lile pendo. Ukimwangalia unasema hapana, mwanaume gani huyu? Kwa sababu hukumpenda kwa kumchagua, ulimpenda kwa hisia. Maovu yake yanaondoa hisia zako. Ukimpenda mke wako kwa hisia, sio kwa kumchagua, atakapokukosea maovu yanaondoa zile hisia, kwa hiyo hutaweza kumpenda tena. Ndiyo maana Mungu anawaambia, mimi niliwapenda kwa kuwachagua, sikuwapenda kwa sababu ninyi mlikuwa watakatifu, sikuwapenda kwa sababu ninyi mlikuwa wema sana, sikuwapenda kwa sababu ninyi mlikuwa wengi. Nimewapenda kwa kuwachagua. Glory be to God. Nimewapenda kwa kuwachagua. Tambua kwamba Mungu ametupenda sio kwa hisia, lakini ametupenda kwa kutuchagua. Tulikuwa waovu kama wengine, lakini Bwana ametuchagua. Tulikuwa wabaya kama wengine, lakini Bwana ametuchagua. Kama ametuchagua, uaminifu Haubadiliki, mimi nakwambia, glory be to God. Atabaki mwaminifu. Unajua, ukimkosea mchana anabaki kuwa mwaminifu, ukimkosea usiku anabaki kuwa mwaminifu, ukimkosea jioni anabaki kuwa mwaminifu. Ndiyo maana kwa sababu ya uaminifu wake anabaki akikutafuta, anamwambia Adam, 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 uko wapi? Uko wapi? Amemkosea, amemvunjia uaminifu, amefanya kosa kubwa, lakini Mungu kwa sababu ni mwaminifu anakwenda anamtafuta Adamu, uko wapi? Uko wapi? Wewe leo mmeo akimkosea unasema acha life huko, mkeo akikukosea unasema acha liende huko. Nakwambia wewe sio mwaminifu. Mtu mwaminifu ni mtu aliyejaa rehema. Mtu mwaminifu ni mtu aliyependa kwa kuchagua, lakini hakupenda kwa hisia. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndiyo maana Mungu anataka tupendane kwa upendo wa agape. Upendo wa agape ni upendo usio na masharti, usio na masharti. Kakukosea asubuhi utampenda, kakukosea jioni utampenda, kakukosea mchana utampenda. Ni upendo wa agape. It is agape love, unconditional love. Upendo ambao ndani yake umebeba uaminifu kwamba nilimchagua. Glory be to God. Shemeji zako anaweza akasema naye huyu kaka ameoa ni mwanamke gani? Swala ninyi mnapenda kwa hisia, kaka yenu alipenda kwa kuchagua. Glory be to God. Najua ni mdhaifu lakini nilimchagua. Najua hivyo lakini nilimchagua. Nimempenda kwa kumchagua. Glory be to God. Mungu anawaambia yeye ni Mungu mwaminifu, maana yake aliwapenda kwa kuwachagua na sio kwa hisia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Glory be to God. Sasa kimahusiano iko faida ya kumjua Bwana, ya kumjua Bwana kwamba ndiye Mungu, lakini iko faida kubwa sana ya kujua kuwa yeye ni Mungu mwaminifu. Ipo tofauti sana ya kumjua mkeo na kumjua mkeo kama mke mwaminifu. Raha ya ndoa ujue kwamba mumeo ni mwaminifu. Raha ya ndoa ujue kwamba una mke, lakini una mke mwaminifu. Lakini kama huelewi hiyo, mimi nakwambia hakuna raha ya ndoa, hakuna. Kila wakati ni wasiwasi, ni mashaka, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo. Raha ya kumwabudu Mungu, ujue kwamba Mungu unayemwabudu ni Mungu mwaminifu. Utainua mikono namna hii, huna mashaka. Utapiga magoti, unamwabudu Mungu kwa sababu unajua kwamba ni Mungu mwaminifu, anashika maagano, ni Mungu mwaminifu, yeye ni wa rehema. Kwa hiyo unamwabudu ukiwa katika raha. Raha ya kumwabudu Mungu ni pale utakapojua kwamba Mungu ni Mungu mwaminifu. Glory be to God. Una kazi, Mungu ni mwaminifu. Hauna kazi, Mungu anabaki kuwa mwaminifu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa anawatengenezea hali ya wao kujua kwamba yeye uaminifu wake haubadilishwi na mazingira. Kwa sababu hiyo, hata wao wanapokutana na changamoto zozote kule, hawatakiwi wabadilishe uaminifu wao, wanatakiwa uaminifu wao ubaki kwa Mungu aliye hai. Ndiyo lengo la kuwaambia hayo yote, kwa sababu wanakwenda watakutana na changamoto ya miungu mingine, watakutana na mazingira tofauti tofauti, lakini kama Mungu wao asivyobadilika katika uaminifu wake, na wao hawapaswi kubadilika, kwa sababu wanajua Mungu wao ni Mungu mwaminifu. Ndiyo maana Daniel alipojua mambo hayo hakuruhusu mazingira yabadilishe uaminifu wake kwa Mungu. Akasema, kama kuuawa na simba, acha niuawe na simba, lakini mazingira hayawezi yakabadilisha uaminifu wangu kwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Meshaki, Shadrach na Abednego hawakuruhusu mazingira yabadilishe uaminifu wao kwa Mungu wao. Wakasema tukiuawa, Mungu anabaki mwaminifu. Na sisi tunabaki waaminifu kwa Mungu. Tusipouawa tutabaki kuwa waaminifu kwa Mungu aliye hai. Mungu anatuokoa, tutabaki kuwa waaminifu. Mungu hajatuokoa, bado Uaminifu. Glory be to God. Hawakuruhusu mazingira kubadilisha tabia yao ya uaminifu. Wewe leo ni mazingira gani yanabadilisha uaminifu wako kwa Mungu aliye hai? Nakuuliza, ni mazingira gani yanayobadilisha uaminifu wako kwa Mungu aliye hai? Huna pesa kidogo tu ushaanza kuwa kahaba. Huna chakula kidogo tu ushaanza kutetereka na kuona kama Mungu sijui hayupo tena. Umepita tu kwenye mazingira kidogo tu unaona kama ni mazingira gani wewe yanayokuharibu hiyo tabia yako ya uaminifu? Shadraka, Meshaki na Abednego walikataa, wakasema, mfalme, tunamjua Mungu wetu kwamba ni mwaminifu, atatuokoa sisi tutabaki waaminifu. Hawezi kutuokoa, bado tutabaki waaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huo ni ukomavu wa imani wa kiwango cha juu. Nina chakula, bado nitabaki mwaminifu kwa Mungu wangu. Nimekosa chakula, bado nitabaki mwaminifu kwa Mungu wangu. Glory be to God. Mme wangu amenikosea, bado nitabaki mwaminifu kwa Mungu na kwake. Hajanikosea, bado nitabaki mwaminifu kwake. Mke wangu amenikosea, bado nitabaki kuwa mwaminifu kwa Mungu na kwake. Hajanikosea, uaminifu wangu haubadilishwi na chochote. Glory be to God. Mkeo kakukosea, hutaki hata kuacha hela sasa, kwa sababu unataka kumkomesha. Wewe sio mwaminifu. Mtu mwaminifu anatimiza majukumu yake bila kujali hali. Mume kakosea, hutaki kupika, unamkomesha. Wewe tupikie, si tule. Hiyo inadhihirisha kwamba wewe sio mwaminifu. Tunamkosea Mungu kila leo, bado anatupa jua, bado anatupa mvua, bado baraka zake ni mwelele mwelele mwelele. Uaminifu wake haubadiliki. Nini wewe kinabadilisha uaminifu wako kwa Mungu aliye hai? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Cheki kwenye maisha yako, cheki kwenye maisha yako. Ni kitu gani kinachokufanya ubadilishe uaminifu wako kwa Bwana? Mungu anawaambia, jueni ya kwamba Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, ni Mungu mwaminifu. Ni tabia, uaminifu wa Mungu ni tabia ambayo huwezi ukaikuta kwa miungu mingine. Haiwezekani, haiwezekani. Ni tabia ambayo inamtofautisha Mungu wetu na miungu mingine yote. Ndiyo maana Mungu anapotuita kama watumishi, anataka watumishi waaminifu, wasiobadilishwa badilishwa na mazingira, kwamba leo kajisikia ametumika, kesho sijui mwanakwaya gani kamkwaza ameondoka. We sio mwaminifu, wala Mungu hawezi kujivunia wewe. Mungu anajivunia mtu ambaye amekwazwa bado anatumika, hajakwazwa anatumika mbele za Bwana. Kwa nini? Kinachomfanya aendelee ni uaminifu wake mbele za Bwana. Ni uaminifu wake mbele za Bwana. Kama unaacha
Kutumika kwa sababu umekwazwa, Mungu atajivunia nini na wewe? Anajivunia nini? Hana cha kujivunia. Manake mazingira yanaweza tu yakakusomba,
yakakupeleka huko, yakakupeleka huko, yakakupeleka huko. Wewe sio mwaminifu. Leo jua ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Umekwazwa kwenye kwaya, utabaki mwaminifu. Haujakwazwa, utabaki mwaminifu kutimiza majukumu yako, maana ni mbele za Mungu, sio mbele za mtu awaye yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Glory be to God. Sasa kama nilivyokuambia, raha ya kuwa na Mungu ni kujua kwamba Mungu ni Mungu mwaminifu. Huwezi kuwa na raha, huwezi kuwa na amani mpaka utakapojua ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Ukimtazama Gideon sura ile ya 6 mstari wa 12 kuendelea, malaika anamtokea Gideon kwenye ni Waamuzi sura ile ya 6. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 12 kuendelea, unamuona pale Gideon. Malaika anamtokea anamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon anakataa ujumbe wa malaika, anamwambia haiwezekani. Manake anatilia mashaka uaminifu wa Mungu, hana furaha.
Hana amani. Anasema kama Bwana yu pamoja nasi, yako wapi matendo waliotuambia baba zetu kwamba Mungu ametenda haya, Mungu ametenda? Yako wapi hayo matendo? Huyu Mungu sio mwaminifu, hana raha, hana amani, amejificha kule, anakataa ujumbe wa malaika, anakataa. Lakini Gideoni hakujua kwamba Mungu aliwatuma Wamidiani wawatese kwa sababu ya uaminifu wake, kwa sababu alikuwa anataka kuwarudisha kwenye pendo lake. Anawarudishaje? Uaminifu wake Mungu ukawa unamsukuma kuruhusu Wamidiani maadui zao waende wakawatese ili wamkumbuke Mungu aliye hai. Mateso yao dhidi ya Wamidiani ilikuwa ni kwa sababu ya uaminifu wa Mungu aliye hai, ilikuwa ni kwa sababu ya rehema za Mungu aliye hai, ilikuwa ni kwa sababu Mungu anashika maagano. Ndiyo maana Mungu anaweza akaruhusu mabaya yakakupata, sio kwa sababu hakupendi, ni kwa sababu ya uaminifu wake. Hivi hivi akili zako haziwezi kufunguka, hivi hivi moyo wako hauwezi kufunguka, lakini unajua akiruhusu hayo ni kwa sababu ya rehema zake, akiruhusu hayo ni kwa sababu ya uaminifu wake, ili upate kufunguka uweze kurejea kwake. Glory be to God. Ndio maana kwenye Zaburi 119 mstari wa 75 anasema, najua ya kuwa hukumu zako ni za haki, e Bwana, na kwa uaminifu wako umenitesa. Zaburi 119 mstari wa 75, kwa uaminifu wako umenitesa. Maana yake ameruhusu mateso kwa sababu ni mwaminifu, ili urudi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nenda kaangalie kitabu cha Maombolezo sura ile ya 3 mstari wa 22 mpaka wa 24. Wamekata tamaa wana wa Israeli wakiwa Babylon, wanateswa kule utumwani, wanapigwa kule utumwani, wameharibiwa kila kitu chao, wanalia, unajua wanalia, wanaomboleza, wamekata tamaa, hawataki kumwangalia Mungu tena. Nabii Yeremia anasimama na neno la kiunabii la kuwatia moyo, anawaambia ni huruma zake Mungu kwamba hatuangamii, kwa sababu rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wake ni mkuu. Maana yake nini? Maana yake alikuwa anawaambia tafakarini, mko utumwani sawa, mnalia kwamba mnaonewa sawa, lakini bado Mungu angeruhusu mngeweza kuuawa utumwani. Mnafanyiwa mabaya hayo, lakini bado Mungu ameshika uhai wenu. Mnafanyiwa mabaya hayo, lakini Mungu hajaruhusu uhai wenu uondoke, amelinda uhai wenu. Hamwezi kuona uaminifu wa Bwana, hamwezi kuona rehema za Bwana. Anawaambia tazameni, ni huruma zake Mungu kwamba hatuangamii. Angeondoa huruma zake, oh, tungekuwa tumeshakufa. Angeondoa huruma zake, wangekuwa wameshatuua. Lakini ni uaminifu wa Mungu aliye hai. Leo unakosa chakula, unamkasirikia Mungu aliye hai. Hujui kwamba amekulinda usiku na wachawi waliokuzungukia wamekuzungukia, lakini wakashindwa kuchukua uhai wako. Hilo hulioni kwa sababu hujui uaminifu wa Mungu aliye hai. Umekosa mavazi, unamnung'unikia Mungu, lakini hujui kwamba Mungu amekuepusha na ajali, hujui kwamba Mungu amekuepusha na balaa. Oh, sikia neno la Bwana mchana huu wa leo kwamba ni huruma zake Mungu kwamba hatuangamii. Oh, rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Glory be to God. Na uaminifu wake ni mkubwa, hayupo anayeweza kuupima, hayupo. Uaminifu wake ni mkubwa, uaminifu wake ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikajiuliza sana, kwa nini Mungu aliweka mkazo sana hawa watu wajue uaminifu wake, wajue kwamba yeye ni mwaminifu? Ni kwa sababu kulikuwa kuna faida kadhaa, na mimi nitakutajia chache. Faida ya kwanza ya kujua kwamba Mungu ni mwaminifu. Faida ya kwanza, hawa watu kujua kwamba Mungu ni mwaminifu ingewasaidia kupata majibu ya changamoto katika maisha yao. Unapojua kwamba Mungu ni mwaminifu, unapata faida kwa sababu inakusaidia kupata majibu ya changamoto katika maisha yako. Kujua uaminifu wa Bwana
Inakusaidia kupata majibu ya changamoto unazokutana nazo kwenye maisha yako. Hujui uaminifu wa Bwana, hakuna namna ambavyo unaweza ukakutana na majibu ya changamoto zako. Kwa maneno mengine, majibu yote ya changamoto unazopitia kwenye maisha yamefungwa kwenye uaminifu wa Bwana. Majibu yote ya changamoto unazozipitia kwenye maisha yako yamefungwa kwenye uaminifu wa Bwana. Sasa ukisoma kwenye Zaburi ya 143 mstari wa kwanza, anasema kwa uaminifu wako unijibu, kwa uaminifu wako unijibu. Manake majibu yangu, majibu ya changamoto zangu yanategemea uaminifu wako. Sijui uaminifu wa Mungu aliye hai, siwezi kupokea majibu ya changamoto zangu. Labda nikupe mfano kwenye kile kitabu cha Hesabu. Wale watu walikuwa wametenda dhambi. Walivyotenda dhambi, nyoka wakatokea wakaanza kuwauma na kuwaua. Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba. Akatengeneza nyoka wa shaba, akawaambia kila mtu atakayemtazama nyoka wa shaba ataweza kupona. Kama mtu asipomtazama hawezi kupona. Kwa hiyo Mungu alikuwa mwaminifu, akamtengeneza yule nyoka wa shaba. Ilikuwa ni wao kukubali na kuelewa uaminifu wa Mungu ili wapokee suluhisho la matatizo yao. Kama wasingeujua uaminifu wa Bwana, manake walikuwa hawawezi kuangalia yule nyoka wa shaba. Na wote ambao hawakujua uaminifu wa Bwana, ambao hawakuangalia nyoka wa shaba, walikufa. Lakini wale walioujua uaminifu wa Mungu wao wakamtazama nyoka wa shaba, walipona. Kwa nini? Kwa sababu majibu ya changamoto zao yalifungwa kwenye uaminifu wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapowaambia jueni ya kuwa Bwana Mungu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu. Neno Mungu kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu TUKI inasema maana yake ni chochote kinachoabudiwa na binadamu kwa kuamini kuwa kina uwezo wa kumsaidia au kumtimizia mahitaji yake. Chochote kinachoabudiwa na mwanadamu akiwa na imani kwamba kinaweza kumsaidia au kumtimizia mahitaji yake. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, anasema neno Mungu maana yake ni aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo huko ndani. Sasa Mungu aliwataka hawa watu wajue, anasema basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu. Maana yake anawaambia jueni kwamba msaada wenu unatoka kwake. Hamtakiwi mpeleke ibada yenu kwenye vitu, mpeleke ibada yenu kwenye watu, kwa sababu msaada wenu unatoka kwa Mungu. Kwa hiyo mimi ndiyo Mungu, ndiyo ninayeweza kuwasaidia, ndiyo ninayeweza kukutana na mahitaji yenu. Msipeleke ibada yenu mahali pengine popote. Maji hayawezi yakawasaidia, mafuta hayawezi yakawasaidia, hirizi haiziwezi zikawasaidia, waganga wa kienyeji hawawezi wakawasaidia. Anawaambia jueni ya kwamba Bwana ndiye Mungu, Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, ni Mungu mwaminifu. Jueni. Kama mlikuwa mnasikia sawa, sasa jueni. Kama hawatajua watatafuta msaada kwenye vitu vingine vyote. Sasa ukijua kwamba msaada wako unatoka kwa Mungu aliye hai, maana yake utatengeneza tabia ya kwenda kumuomba, kila wakati utakwenda kumuomba. Kwa sababu gani? Unajua hapo ndipo msaada wako unatoka. Lakini kama hujui kwamba Bwana ndiye Mungu, huwezi kwenda kumuomba kwa sababu hujui kwamba msaada wako unatoka mahali hapo. Ndio maana mtu yoyote ambaye sio muombaji sio mtu mwaminifu, Mtu mwaminifu. Mtu mwaminifu yoyote ana tabia ya maombi. Kwa nini? Kwa sababu ile anajua kwamba Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo uaminifu alionao unamsukuma kwenda kwa Mungu aliye mwaminifu, kwa sababu ndiye Mungu atakayekutana na mahitaji yake. Mtu ambaye si mwaminifu si mtu muombaji, na kwa sababu hiyo atakwenda kutafuta msaada kwenye miungu mingine. Kwa nini? Kwa sababu yeye sio mwaminifu. Lakini mtu mwaminifu ataenda kwa Mungu kwa maombi. Glory be to God. Glory be to God. Wale wazembe wote wanaotegea kwamba risala maombi limekwisha ndio wanaingia kanisani, nataka nikwambie maisha yao hayana uaminifu mbele za Bwana. Hayana uaminifu. Hayana uaminifu. Kwa sababu mtu mwaminifu anajua kwenye maombi ndio saa yangu ya kwenda kukutana na Mungu aliye hai, kupeleka haja zangu. Vinginevyo napeleka wapi haja zangu? Naenda kupata msaada kutoka kwa nani? Kutoka kwa nani? Kwa hiyo ule uaminifu namwambia hapana, umechelewa maombi, atakimbia. Umechelewa maombi kwa sababu anakwenda kutafuta msaada kutoka kwa Bwana. Anakwenda kutafuta msaada kutoka kwa Bwana. Waangalie watu waaminifu wote kwenye Biblia, walikuwa waombaji. Walikuwa waombaji. Muangalie mtu mzinzi, muangalie mtu muongo, muangalie mtu ambaye hana commitment kwa Mungu, hana tabia ya uombaji. Kwa nini? Kwa sababu sio mwaminifu. Kwa sababu sio mwaminifu. Na shetani anataka kucheza na tabia yako ya uaminifu. Maanake akivuruga hiyo, amevuruga mahusiano yako na Mungu. Amevuruga mahusiano yako na Mungu. Ndio maana atacheza na wewe ukose uaminifu kwenye eneo la utoaji, ukose uaminifu kwenye eneo la maombi, ukose uaminifu kwenye eneo la kumtumikia Bwana. Basi unakuwa Mkristo hopeless, hopeless. Kwa sababu kama huna uaminifu, Mungu anajivunia nini kwako? Mimi nataka nikwambie, Mungu anajivunia watu waaminifu. Ndio maana alimwambia Shetani, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Umemuona? Kwa nini? Mungu alikuwa anajivunia uaminifu wake. Uaminifu wake. Anasema huyu ni mtu mcha Mungu Bwana, muaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu aliwataka wajue kuwa yeye ni Mungu. Maana yake ibada yao wasipeleke kwenye vitu vingine. Waamini kuwa yeye ana uwezo wa kuwasaidia na kutimiza mahitaji yao. Kwa sababu hiyo wadumu katika kumuomba bila kukata tamaa, wakikumbuka ya kwamba Mungu ni mwaminifu tofauti na miungu mingine. Kitakachokusukuma kwenda mbele za Mungu kwa maombi ni hali yako ya kujua kuwa Mungu ni Mungu mwaminifu. Ukiona spidi ya maombi imepungua, ujue umekosa imani kwa Mungu. Maana yake hutambui kwamba Mungu ni Mungu mwaminifu. Ndio maana ukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 mpaka wa 15. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 mpaka wa 15. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 mpaka wa 15. Anasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 14 mpaka ule wa 15. Anasema, na huu, napenda hii mistari sana. Anasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tumuombacho chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Maana yake nini? Kinachotupa ujasiri kwa Mungu ni kwamba tunajua kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake, tukiomba kitu sawa sawa na ahadi zake, yeye anatusikia. Ile hali yake ya kutusikia Ndiyo inayotupa sisi ujasiri. Ndio maana tunaenda kuombaomba kwake kila wakati. Na kwa nini anatusikia? Kwa sababu yeye ni mwaminifu. Uaminifu wake ndio unaomfanya atusikie. Kwa nini anatusikia? Kwa sababu ya ahadi zake. Yeye ni Mungu anayeshika ahadi zake. Kwa hiyo hicho ndicho kinachotupa ujasiri. Ukiona umepoteza ujasiri wa kumwendea Mungu kwa maombi, umekata tamaa, maana yake hujui kwamba Mungu ni mwaminifu, hujui kwamba yeye anashika agano, hujui kwamba yeye anatusikia. Kwa sababu hiyo unakata tamaa. Lakini anasema huu ndio ujasiri tulionao kwake, kwamba tunajua kwamba tukimuomba sawa sawa na alivyoahidi, yeye ni mwaminifu, ni Mungu anayeshika ahadi zake, atatusikia. Na kama anatusikia kwa sababu ya uaminifu wake, tunazo haja za kwenda kumwambia Baba. Glory be to God. Ukijua namna hiyo, uvivu wa maombi unatoka wapi? Ukijua namna hiyo, ile kukosa hamu ya kukutana na Baba kwenye maombi kunatoka wapi? Kunatoka wapi? Ndio maana anawaambia jueni kwamba Bwana Mungu wenu ndiye Mungu. Mkiingia huko mtakutana na changamoto, lakini hizo changamoto ziwalete kwangu, kwa sababu mimi ni mwaminifu. Ndio maana nawasikia. Kwa nini nawasikia? Nawasikia kwa sababu mnaomba sawa sawa na ahadi yangu, na mimi ni Mungu ninayeshika ahadi zangu. Mimi ni Mungu ninayeshika maagano langu. Kwa hiyo muwe mnakuja kwa maombi, muwe mnakuja. Glory be to God. Mtu asiye mwaminifu, ndugu zangu, si msikivu, si msikivu. Lakini Mungu anatusikia kwa sababu yeye ni mwaminifu. Angalia kwenye Marko sura ya 11 mstari wa 24. Marko sura ya 11 mstari wa 24. Anasema kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea. Moja, mbili, nayo yatakuwa yenu. Hamjayapokea, hayawezi kuwa yenu. Yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Sasa unaaminije kama hujui kwamba Mungu ni mwaminifu? Unaamini vipi? Uko ndani ya kanisa unaomba tu Baba, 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 lakini huamini kwamba Mungu ni mwaminifu. Huamini. Unaomba ombaje? Huwezi kumwamini mtu ambaye hujui kwamba yeye ni mwaminifu. Huwezi kumwamini. We have faith in God because we know how faithful he is. Huwezi kuweka imani kwa mtu usiyejua uaminifu wake, haiwezekani. Utasema huyu mimi simuamini, simuamini. Kama hujui uaminifu wa Mungu, mimi nakwambia huwezi kumwamini Mungu. Na kama huwezi kumwamini Mungu, huwezi kumuomba. Hata ukiomba huwezi kupokea. Mnapojua kuwa Mungu ni mwaminifu, maana yake imani inajengeka kwa Mungu na inakutengenezea hali ya kupokea unachokiomba. Kabla unachokiomba hakijawa chako, lazima kwanza ukipokee. Anasema yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea. Manake hauna imani, manake hauwezi kupokea. Na kama haupokei, hakiwezi kuwa chako. Ndio maana Yesu alikuwa akisisitiza sana kwenye Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 kuendelea. Anasema ni mzazi yupi kwenu, ni mtu yupi kwenu ambaye mwanae akimuomba samaki atampa nyoka, akimuomba mkate atampa jiwe, akimuomba yai atampa nge? Alafu anasema kama ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni?
Maana yake anachosema ni nini? Anasisitiza uaminifu wake kwamba Mungu ni mwaminifu. Huwezi ukamuomba mkate akakupa jiwe, haiwezekani. Kama nyinyi tu waovu nyinyi, wakina Undole, wakina Mzee Dengeka, watoto wenu wanawaomba uniform na mnawapa, sembuse Mungu aliye hai, haiwezekani. Yeye ni mwaminifu, ni mwaminifu. Nyinyi msio waaminifu, waovu, mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema. Je, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni? Maana yake kwa nini hatumwamini? Kwa nini hatujui kwamba yeye ni mwaminifu? Ndio maana nakwambia ukijua mambo haya, utamwambia Bwana, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu. Sijala chakula, lakini wewe ni Mungu mwaminifu. Oh Bwana, sina mavazi, lakini wewe ni Mungu mwaminifu, maana unajua mahitaji yangu. Wewe ni Mungu mwaminifu. Utaimba mchana uaminifu wake, jioni utaimba uaminifu wake, asubuhi utaimba uaminifu wake. Yeye ni Mungu mwaminifu. Una kazi, yeye ni mwaminifu. Hauna kazi, yeye ni mwaminifu. Glory be to God. Vinginevyo ungelikuwa umeshakufa kwa sababu huna kazi. Vinginevyo ungelikuwa umeshakufa kwa sababu huna mshahara. Oh, Mungu aliye hai ni Mungu mwaminifu. Glory be to God. Damu inasisimuka namna hii ninapozungumza uaminifu wa Mungu aliye hai. Nimemuona akiwa mwaminifu kwenye maisha yangu. Nimemuona akiwa mwaminifu kwenye maisha wangu. Hayupo mtu wa kuniambia nisiwe mwaminifu kwa Bwana, kwa sababu nimemuona akiwa mwaminifu. Nilipita kwenye nyakati ngumu nikauona uaminifu wake. Nilipita kwenye nyakati za furaha nikauona uaminifu wake. Hata sasa yeye ni mwaminifu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu angalia kwenye Waebrania sura ya 11 mstari wa 11, muangalie Sara. Muangalie Sara. Muangalie Sara. Waebrania 11 mstari wa 11. Anasema nini pale? Waebrania 11 mstari ule wa 11. Anasema kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Kwa nini alipokea uwezo? Alikuwa hana uwezo wa kupata mimba. Pokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake. Kwa kuwa, angalia hayo maneno, very important. Kwa kuwa alimhesabu, angalia ile neno, alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Come on. Alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa ni mwaminifu. Alikuwa hana uwezo wa kupata mimba, uwezo ulikuwa haupo, hata kungetokea namna
Gani? Uwezo ulikuwa haupo wa kupata mimba, lakini Biblia ina rekodi, haisemi kwamba
alikuja kuombewa na mchungaji yoyote ndio apate uwezo wa kupata mimba. Haisemi kwamba alipewa maji au alipewa mafuta. Hakuna nabii aliyemuombea Sara. Biblia inasema yeye alitambua uaminifu wa Mungu aliye hai. Come on. Ndio maana nimekuambia Mungu anataka tujue uaminifu wake, kwa sababu utatuzi, majibu ya changamoto zetu yako kwenye uaminifu wake. Glory be to God. Changamoto ya kutokupata mtoto kwa Sara haikuwa kwa mchungaji Undole, haikuwa kwa nabii fulani, haikuwa kwa mtume fulani, ilikuwa kwenye uaminifu wa Mungu aliye hai. Alipojua namna hii, Sara akaangalia tumbo lake, akamhesabu Mungu kwamba ni mwaminifu. Anasema alimhesabu yeye aliyeahidi. Ndugu zangu, ubora wa ahadi uko kwenye uaminifu wa yule aliyeahidi. Kama aliyeahidi sio mwaminifu, hiyo ahadi haina ubora. Kama aliyeahidi sio mwaminifu, hiyo ahadi ni batili, unajua. Lakini alijua kwamba aliyeahidi ni mwaminifu. Biblia inasema akapokea uwezo. Glory be to God. Wewe una changamoto gani kwenye maisha yako? Wewe huna uwezo wa kitu gani kwenye maisha yako? Leo utazame uaminifu wa Mungu aliye hai. Kama ni mgumba, tazama uaminifu wa Mungu aliye hai, na kwa sababu hiyo utapokea uwezo wa kupata mimba. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni uaminifu wa Mungu aliye hai. Ni uaminifu wa Mungu aliye hai.
Nenda kawekewe mikono utakavyowekewa na nabii mmoja baada ya mwingine na mchungaji mmoja baada ya mwingine. Sasa sikwambii ni vibaya, hapana, hapana, ni sawa tu, lakini kama haujaujua uaminifu wa Mungu aliye hai, hakuna kitu utapokea, hakuna kitu utapokea. Anasema yoyote myaombayo mkisali, kwanza aminini kwamba mnayapokea. Sara alipouona uaminifu wa Bwana akajua kwamba aliyeahidi ni mwaminifu. Imani yake ilikuwa quickened, unajua, akapokea. Alipopokea, alafu yale aliyopokea yakawa ya kwake, akapakata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeahidi wewe Bwana huniachi, hata mwisho wa dahari ulisema huniachi. Wewe ni Mungu mwaminifu siku zote, na mimi naiweka imani yangu kwako Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema kwamba kwenye Hesabu 23:19, Mungu si mtu hata aseme uongo, wala mwanadamu hata ajute. Iwapo amesema hatatenda, jamani, hatatenda. Iwapo amesema hawezi kutenda. Tusimvunjie Mungu heshima kwa kutokumwamini. Tusimvunjie Mungu heshima kwa kumtilia mashaka. Our God is a faithful God. Glory be to God. Jesus. He is reliable. He is trustworthy. He keeps his words. Bwana Yesu asifiwe. Lakini faida nyingine waliokuwa wanaipata kwa kujua uaminifu wa Mungu ni faida ya kutokukata tamaa. Mtu yoyote anayekata tamaa, maana yake hajui kwamba Mungu ni mwaminifu. Faida waliokuwa wanaipata, ndio maana Mungu anasisitiza faida, maana ni faida ya kwao, wakijua kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye Mungu mwaminifu, hali ya kukata tamaa inaondoka, kwa sababu unajua una mtu anayekupigania, una mtu anayekutetea. Ukiona umekata tamaa, ujue hali yako ya kujua kwamba Bwana ndiye Mungu, tena ni Mungu mwaminifu, imeondoka, imeondoka, imeondoka. Ili usikate tamaa, lazima uujue na kuona uaminifu wa Mungu aliye hai. Ndio maana ukiangalia Zaburi ya 10 mstari wa kwanza, mtunga Zaburi analia pale, anasema: E Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwa nini kujificha na kujificha nyakati za shida? Maana yake nini? Anatilia mashaka uaminifu wa Bwana, kwamba niko kwenye shida, wewe Mungu uko mbali, umejificha, wewe sio mwaminifu. Analia, analia. Kwa nini kujificha? Nataka nikwambie namna hii, hata kama kwenye shida Mungu umuoni, uaminifu wake bado uko na wewe. Na anachofanya shetani siku zote kwenye shida ni kukuficha macho yako namna hii ya ndani, usiuone uaminifu wa Bwana nyakati za shida. Lakini nataka kukwambia katikati ya mapito hayo uaminifu wa Mungu uko pamoja na wewe. Ndio maana Daudi alijua akasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kwa nini? Kwa sababu alijua uaminifu wa Bwana kwamba ni bonde la uvuli wa mauti, lakini uaminifu wa Mungu uko pamoja na mimi. Glory be to God. Ndio maana anasema wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Glory be to God. Hallelujah. Ukiangalia Zaburi ya 78 mstari wa 19, wana wa Israeli walimtukana Mungu sana. 78 mstari wa 19 Zaburi, wanajiuliza, je, Mungu aweza kutuandalia meza jangwani? Yalikuwa matusi makubwa sana kwa Mungu. Manake wamefika mahali wanaona kiu, wanaona njaa, alafu wanajiuliza, hivi huyu Mungu ana uwezo wa kutuandalia meza jangwani? Jamani, kuna jambo gumu gani la kumshinda Mungu wetu? Jambo gumu gani? Mungu alikasirika sana, alikasirika mno, alikasirika mno. Ndio maana ukiangalia hii mistari nataka uifungue kwenye Biblia yako. Ukiangalia Warumi sura ya 4, Warumi sura ya 4, nadili na swala la kukata tamaa hapa. Sura ya 4 Mstari wa 19 mpaka wa 21. Warumi sura ya 4 mstari wa 19 mpaka wa 21 anasema namna hii. Nisikilize kwa makini. Haya maandiko ni muhimu sana. Sikiliza kwa makini sana. Fuatilia. Anasema yeye aliyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri kama wa miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu, angalia hayo maneno, akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Angalia mstari wa 21, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi. Huku akijua hakika ya kwamba Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi. Ibrahim, Biblia inasema yeye alikuwa dhaifu wa imani, maana yake alikuwa na mashaka. Akiangalia umri wake umekwenda, akiangalia tumbo la Sara limekoma, haliwezi kubeba mtoto tena. Lakini Biblia inasemaje? Akiona ahadi ya Bwana, ahadi ya Bwana, Biblia inasema alisikia kumtukuza Mungu. Kilichomfanya amtukuze Mungu ni nini? Alipoiona ahadi, aliuona uaminifu wa Bwana. Kwa sababu nimekuambia ubora wa ahadi uko kwenye uaminifu wa aliyeahidi, Uthamani wa ahadi yoyote uko kwenye uaminifu wa aliyeahidi. Alipoiona ahadi, akamtazama aliyeahidi, akajua kwamba aliyeahidi ni mwaminifu, akasikia kushangilia, akasikia kumtukuza Mungu aliye hai, akasikia hali ya kukata tamaa imeondoka. Kwa nini unakata tamaa? Kwa sababu hujaiona ahadi. Na kama umeiona ahadi, hujui uaminifu wa aliyeahidi. Leo nataka nikwambie namna hii, itazame ahadi ya Bwana alafu uone uaminifu wa yeye aliyeahidi. Glory be to God. Kama hujui uaminifu wa yeye aliyeahidi, utabaki kwenye hali yako ya kukata tamaa. Lakini ukijua ya kwamba aliyeahidi ni mwaminifu, mimi nakwambia utaondoka kwenye hali ya unyonge, utaanza kumshangilia Bwana, utaanza kumsifu Bwana. Kwa nini? Kwa sababu unajua aliyeahidi ni mwaminifu naye atafanya. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu ameahidi kukulinda, usiogope mchawi yoyote. Usiku simama, itazame ahadi ya Bwana, mwambie Bwana, ulisema kwenye chini ya uvuli wa mbawa zako utanificha. Oh, wewe ulioahidi ni Mungu mwaminifu, haubadiliki. Unajua haubadiliki. Utanilinda usiku, utanilinda mchana. Tena umesema utanilinda na mabaya yote, utanilinda niingiapo na utanilinda nitokapo. Glory be to God. Ukiyajua mambo haya, mahusiano yako na Mungu yanaimarika. Hali ya kukata tamaa inatoka wapi? Ukiona unakata tamaa, bado hujaujua uaminifu wa Mungu katika ahadi zake. Oh, glory be to God. Unajua, ukijua mtu sio mwaminifu, za yule bwana ana ahidi ahidi tu, lakini akisema hatimizi, unaona. Lakini nataka kukwambia hivi, sio Mungu. Sio Mungu. Akiahidi anatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Huku akijua kwa hakika kuwa Mungu aweza kufanya aliyoyaahidi.
Maana yake alichokisema atakitimiza, atakitenda.
Lakini kitu kingine kinachowafanya watu wakate tamaa ni majaribu. Majaribu.
Majaribu. Na Mungu ameweka ahadi yake kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Anasema ya
kwamba Mungu ni mwaminifu. Kwanza anaanza anasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa iliyo kawaida ya wanadamu. Alafu anaweka cement pale. Anasema Mungu ni mwaminifu.
Mungu ni mwaminifu. Hawezi
Kuacha mjaribiwe kupita muwezavyo. Haiwezekani. Haiwezekani. Maana yake Mungu ana kipimo chake. Anapima namna hii, anaangalia ili jaribu linamzidi huyu au ili jaribu ni saizi yake. Akiona linakuzidi, uaminifu wake hauwezi kumruhusu atulie. Uaminifu wake utamfanya Mungu ahangaike, ahangaike mpaka aje akutengenezee mlango wa kutokea. Na huo mlango Biblia inasema ustahimilivu. Anakupa hali ya kustahimili ili uweze kuvuka. Kwa sababu gani? Yeye ni mwaminifu. Ukiona jaribu limekushinda ni kwa sababu haujauona uaminifu wa Mungu. Kwa sababu haujauona uaminifu wa Mungu, unaweza kupata, unapataje sasa msaada wa Mungu aliye hai? Lakini katikati ya jaribu mwambie Bwana, ulisema kwamba jaribu likija linakuja iliyo kawaida yetu, na wewe ni mwaminifu, hauwezi kuniacha, kwamba nijaribiwe kupita niwezavyo. Mimi sina kipimo, lakini wewe ndio una kipimo. Ninachoomba tu, e Bwana, zingatia uaminifu wako, zingatia uaminifu wako. Hili jaribu kwenye ndoa, likawa saizi yangu, ukanitengenezea mlango pale linaponizidi. Ukiongea hivyo na Mungu, mimi nakwambia uweze kutoka kwenye hiyo ndoa. Hata akikwambia toka, unamwambia sitoki, kwa sababu hili jaribu ni saizi yangu. Glory be to God. Uko kwenye huduma wanakusukuma, unasema haondoki mtu, kwa sababu hili jaribu ni saizi yangu, naondoka naenda wapi? Kwa sababu Mungu wangu ni mwaminifu, hawezi akaacha jaribu liniondoe kwenye huduma, hawezi akaacha jaribu liniondoe kwenye ndoa, hawezi akaacha jaribu linifanye nisimtumikie Mungu aliye hai. Yeye ni Mungu mwaminifu. Glory be to God. Pointi yangu ya mwisho, faida ya kujua kwamba Mungu ni mwaminifu ni ili waweze kuwa na hali ya kutubia uovu wao. Mungu alijua tu kwamba watamkosea. Kwa hiyo faida mojawapo ya kujua kwamba Mungu ni mwaminifu, ili wapate ujasiri wa kwenda kutubu dhambi zao. Unajua, kama unajua baba si mtu wa kusamehe, huwezi kuwa na ujasiri wa kwenda kuomba radhi kwa baba. Kama unajua mkeo si mtu wa kusamehe, ni mtu tu wa kushika, huna ujasiri wa kumwambia nimekosa. Kwanza unajua hata ukisema ndio hiyo itakuwa fimbo ya kukuchapia kila siku, kwa sababu si mwaminifu. Kwa hiyo mtu anabaki kaficha dhambi yake, hataki kusema ukweli, kaficha. Anajua nikisema nitachapiwa na hiyo kila siku. Si ulifanya, si ulifanya, si ulifanya, wewe sio mwaminifu. Mungu anawaambia hivi, mimi ni mwaminifu, ili muweze kuwa na ujasiri wa kuja mbele zangu na kutubu siku zote. Hakuna mtu, maana yake anasema hivi, hakuna mtu anayeweza kushughulika na hali zenu za dhambi isipokuwa yeye Mungu mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Usipojua kuwa Mungu ni mwaminifu, utafanya dhambi alafu utajificha, utamkimbia Mungu. Hiyo sio shauku ya Mungu. Ndio maana anasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 9, anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki atusafishe dhambi zetu, atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote, na udhalimu wote. Kinachomfanya Mungu atuondolee dhambi ni nini? Ni uaminifu wake. Anasema yeye ni mwaminifu hata atuondolee dhambi zetu. Kwa nini? Kwa nini wewe unashika dhambi za mme wako, za mke wako, za watoto, za mchungaji wako, umezing'ang'ania namna hiyo, umezishika? Wewe sio mwaminifu. Kinachokufanya uzishike ni nini? Kwa sababu unataka kesho umchape nazo, kesho kutwa umchape nazo, mtondogoo umchape nazo. Ni kwa sababu wewe sio mwaminifu. Mungu, Biblia inasema yeye ni mwaminifu, anaondoa dhambi zetu, anatupa kule kwa sababu ya uaminifu wake. Alafu haishii hapo, anatusafisha na udhalimu wote. Wewe badala ya kumsafisha mmeo na udhalimu, una kazi ya kumkandamiza, una kazi ya kumuonyesha tu kwamba yeye ndio hafai. Badala ya kumsafisha mkeo kwa ustaarabu na damu ya Yesu na mafundisho ya Yesu Kristo, una kazi ya kumnyanyasa tu na Makosa aliyofanya ni kwa sababu wewe sio mwaminifu, lakini sio kwa Mungu aliye hai. Uaminifu wa Mungu, naambia wanangu, njooni wanangu, najua mmenikosea, mimi ni mwaminifu, siwezi kukeep record ya makosa yenu. Kazi yangu ni kutumia damu ya Yesu, naondoa dhambi zenu, natupa mbali kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, nitawasafisha na udhalimu wote. Oh, njooni msikae mbali na mimi, maana afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona watu wamo makanisani na hawana toba ya kweli, ni kwa sababu hawaujui uaminifu wa Mungu. Laiti wangelijua uaminifu wa Mungu, wangekimbia kwa Mungu aliye hai na kumwambia, Bwana, ulisema wewe ni mwaminifu, wewe sio kama wanadamu wanaotunza dhambi zetu, wanaotunza maovu yetu, ili kesho watukumbushe, ili kesho kutwa watukumbushe. Wewe Mungu ni mwaminifu, ukisamehe haukumbuki tena, ukisamehe umeondoa, ukisamehe unanitakasa kwa sababu ya uaminifu wako. Glory be to God.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu hataki kukaa na dhambi za mtu kwa sababu dhambi ni uchafu. Dhambi ni uchafu. Wewe unakaa na dhambi ya jirani yako ya nini? Oh, alifanya, umeitunza tu moyoni. Unakaa na huo uchafu wa mtu ni nini? Wa nini? Toa huo uchafu. Kama Mungu hataki kukaa na huo uchafu anautoa. Wewe unakaa na uchafu wa mume wako wa nini? Unakaa na uchafu wa mke wako wa nini? Oh, alizini, alizini. Oh, aliiba, aliiba. Oh, Mungu ameshamsamehe. Wewe unakaa nao wa nini wa uchafu? Toa huo uchafu. Iga tabia ya Mungu ya kuwa mwaminifu. Glory be to God. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Ukiendelea kukaa na huo uchafu, mwisho utafanana na huo uchafu. Kwa nini? Kwa sababu uchafu unakufanya unakuwa mchafu. Acha kuweka mabaya ya watu mioyoni mwako. Acha kuweka dhambi za watu kwenye fikra zako. Kama Mungu hataki, anasafisha na tupa huko. Wewe ni nani unaoshika mabaya ya watu? Acha, mtu wa Mungu. Kama mtu amekuja na mabaya, mwambie njoo mwanangu, damu ya Yesu iko, safisha udhalimu huo wote. Tunataka uwe mtu mpya, usitende dhambi tena, mheshimu Mungu aliye hai. Glory be to God. Ah, Jesus. Ndio maana kiti chake cha rehema kiko pale. Magoti tunapiga pale, tunaomba tusamehewe. Glory be to God. Kama hutaki kumrekebisha mtu, hutaki kumsafisha mtu udhalimu wake, ni kwa sababu wewe sio mwaminifu. Hiyo ni ishara ya kuwa wewe sio mwaminifu. Hali ya kujua Mungu kwamba Mungu ni mwaminifu ndiyo inayowapa watu msukumo wa kwenda mbele zake kwa toba. Ukiona mtu ni mgumu wa kutubu, mtu ni mgumu wa kukubali makosa, ujue huyo hamuelewi Mungu kama ni Mungu mwaminifu. Uaminifu wa Mungu, ndugu zangu, ni ngao na kigao. Biblia inasema ni ulinzi, ni ulinzi. Mungu kwa sababu yaani uaminifu wake ni ulinzi kwetu. Anasema kwenye ile Zaburi ya 94 mstari wa 4, anasema kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Ngao manake ni kitu kinachokuepusha na mishale ya adui. Adui akirusha mishale anakuta uaminifu wa Bwana namna hii, unaokulinda, unaokutetea. Ndio maana nakwambia usipoteze focus kwa habari ya uaminifu wa Mungu aliye hai. Unalala, mwambie Mungu uaminifu wako ndio ngao. Unatembea, mwambie Mungu uaminifu wako ndio ngao na kigao. Upo pale ofisini, mwambie watu wananionea wivu, wananisema vibaya, lakini uaminifu wako ndio ngao na kigao. Nenda kamuulize Danieli kama huamini. Danieli anajua kwamba uaminifu wa Mungu ni ngao na kigao. Ulimtetea hata pale ambapo wote walikuwa kinyume naye, lakini uaminifu wa Mungu aliye hai ulikuwa ngao na kigao. Uaminifu wa Mungu utakuwa ngao na kigao dhidi ya maneno ya mawifi zako, ngao na kigao dhidi ya maneno ya majirani yako, ngao na kigao dhidi ya mishale ya wachawi, ngao na kigao dhidi ya waovu, in Jesus name. Namaliza na ile Zaburi ya 27 mstari wa kwanza kuendelea, anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu Nani? Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, oh, walijikwaa na kuanguka. Kilichowafanya wajikwae ni nini? Ni Mungu aliwapiga ngwana kabla hawajafikia kukula nyama yako na mwili wako. Mungu akasema haiwezekani, mimi ni mwaminifu, niliahidi kuwalinda watoto wangu, hamwezi mkawafanya nyama. Ndio maana Biblia inasema kama ndege katika mtego wa mwindaji, nafsi zetu zimeokoka. Glory be to God. Mtego umeteguka, nasi tumeokoka. Kwa nini? Kwa sababu Bwana aliwapiga ngwara maadui zetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Unautambua uaminifu wa Bwana mchana wa leo? Unautambua uaminifu wa Bwana mchana wa leo? Unautambua uaminifu wa Bwana mchana wa leo? Unajua ukiwa kazini mwambie Bwana wewe ni Mungu mwaminifu. Ukiwa nyumbani mwambie Bwana wewe ni Mungu mwaminifu. Ukiwa kwenye daladala mwambie wewe Bwana ni Mungu mwaminifu. Umenipa uchungaji kwa sababu wewe ni mwaminifu. Oh, umenifanya kuimba kwaya kwa sababu ulinichagua. Haukunipenda kwa hisia, lakini ulinipenda kwa kunichagua. Ndio maana ukanipa kipawa cha uimbaji, ndio maana ukanipa kipawa cha kupiga gitaa, ndio maana ukanipa kipawa cha kukutolea. Sio kwa sababu ya chochote, ni kwa sababu wewe ulinipenda, e Bwana mabwana, kwa kunichagua, lakini haukunipenda kwa hisia. Unapopenda kwa hisia, hisia maovu yanaua hisia, kupenda kwako kunaondoka. Lakini ukipenda kwa kuchagua, oh, utampenda mchungaji wako hata kama amekukosea, utampenda muumini wako hata kama amekukosea, utampenda rafiki yako hata kama amekukosea, kwa sababu umependa kwa kuchagua, lakini sio kwa hisia. Glory be to God. Mwambie jirani yako, penda kwa kuchagua na sio upende kwa hisia. Mtazame usoni, mtazame usoni, mwambie penda kwa kuchagua na sio upenda kwa hisia. Muulize, unajua madhara ya kupenda kwa hisia? Unajua madhara ya kupenda kwa hisia? Nikikukosea utaniacha. Mwambie, mwambie, come on, come on, mwambie nikikukosea utaniacha, lakini ukinipenda kwa kunichagua, nikikukosea utakuja na kusema oh, umenikosea, umenikosea, ninaomba umeniko. Unajua utaamua kutengeneza. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mguse begani, mwambie tengeneza, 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 tengeneza. Mguse, mguse, mwambie tengeneza, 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 tengeneza. Glory be to God, glory be to God. Yes, yeah. Kama Mungu anatengeneza, wewe ni nani usitengeneze? Kama alimtafuta Adam na Hawa, wewe kwa nini usimtafute ndugu yako? Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Yes.